Hebu tuangalie wajibu wetu wa neno la Mungu unasema nini. Na sisi mimi kama kiongozi wa PPFT, ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste Tanzania, kesho tarehe 1, siku ya Jumapili, tuna mkutano wetu, tunakutana kesho. Ninajua kabisa viongozi wa dini, ninajua kuna mambo ambayo ni mazito na yamewaumiza ambayo yamefanywa na serikali hii. Sasa kesho tutakapokutana tutajadiliana tufanyeje na tufanye nini. Najua tumevumilia, kama mmevumilia miaka hii minne yote au mitatu, mmevumilia au tumevumilia maumivu na uchungu tulionao juu ya mambo yaliyofanywa na serikali hii ambayo hayajawahi kufanywa na serikali yoyote. Kama tumevumilia, tuendelee kuvumilia hivyo hivyo. Kesho kwenye kikao tutakaa, tutaongea na nitakuja kuwaambia tumeongea nini na tumekubaliana nini kifanyike. Mkutano wetu ni kesho, na naomba wajumbe wote wote tunaokutana kesho tukutane kesho saa 8 kamili. Tutamaliza kikao chetu, tutakaa, tutaongea mengine, tutapigiana simu, tutaongea kwa meseji. Nisiweke mambo yote hapa, lakini niwaambie tu kwamba ukweli, viongozi wa dini msikubali kabisa kabisa kushawishiwa kuvuruga amani tulionayo. Hata kama kuna mambo ambayo ni mabaya tumefanyiwa na yanatuumiza kiasi gani, naomba tuvumiliane, tuendelee kufanya wajibu wetu Biblia inavyotuambia, kuomba ili nchi yetu ibaki kuwa amani na utulivu Mungu ambao ametupa ndani ya nchi hii. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Namba zangu za simu ni 0752 5580 69. Unaweza ukatuma sadaka yako, kama sasa hivi tuna kazi kubwa ya kuzunguka. Unaweza ukatuma mchango wowote kwa ajili ya kazi hii tunaozunguka kuendelea kuhubiri habari ya mbegu ya amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Wakati wengine wanahubiri mabaya, sisi tutahubiri amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tunaendelea kuzunguka kama viongozi wa dini nchi nzima, kama tunavyofanyaga kila miaka. Hatujawahi kuacha na tunaendelea. Na kesho kwenye kikao tutawaambia ni nini tumepatana. Tunaanza kuendelea kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali na wenzetu watafanya kazi kwenye mikoa mbalimbali, lakini kubwa lengo ni kulinda amani, mbegu ya amani, utulivu na mshikamano tulionao, na Mungu awabariki. Narudia namba yangu ni 0752 5580 69. Chochote utakachotuma, hata kama ni shilingi 1000, itatusaidia kuweka mafuta kwenye gari, kusafiri, kuweka vyombo, itatusaidia. Tumeendelea kuchangishana changishana hivyo, na Mungu ataendelea kutusaidia. Na wewe mwenye chochote kutusaidie, na Mungu akubariki.